Moja, neno lake ni nia yake, neno lake ni mapenzi yake. Ukishajua katika neno Mungu anawaza kufanya 1 2 3 4 5 6 7, ameahidi atafanya hiki na hiki na kile, hiyo yote inaitwa nia ya Mungu, ambayo kwa Kizungu tunaita the mind of God. What is the mind of God concerning this? Ni nia ya Mungu kuhusu hili ni lipi? Mapenzi ya Mungu kuhusu mimi na afya yangu ni yapi? Ukishajua, cha pili usiishie hapo. Cha pili kuambia ni kumuomba Mungu alithibitishe neno lake. Kudhibitisha sasa kunafanywa na mkono wake, ndo nguvu yake inaonekana sasa, utendaji wa nguvu yake. Tunakwenda sasa. Usiishie kuwa na kitu kimoja. Ukiwa na kimoja una kingine unakwama. Ukiwa na nia ya Mungu bila nguvu za Mungu pia una matatizo, kwa sababu utakuwa unajua haki zako alafu hakuna utekelezaji, hakuna udhibitishaji. Kwa utakuwa unasema mbona sioni yakitokea. Nilitoa mfano siku moja nikasema kuna mtu mmoja nilimkuta anaumwa, amelala kama miezi mitatu, nikafungua Isaya kusoma, akasema hili neno mbona ninalijua kila siku nalikiri lakini sijapona. Nikamwambia sasa mtumishi, labda kama kuna njia nyingine, ile hii ni mbona halijanisaidia. Nikamwambia kuna kitu una miss. Mapenzi ya Mungu unayafahamu, lakini unakosa nguvu ya Mungu. Unakosa mkono wa Mungu wa kudhibitisha alichosema. Neno lake unalo, kuna kinachokosekana ni utekelezaji wa neno. Hiki kinachofanya neno litekelezeke ndio kinachoitwa mkono wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Ndio kitu ambacho nataka kushare na wewe leo. Kila mara ambako mkono wa Mungu umetajwa ni kwa mantiki ya kutaka kutimiza jambo fulani au kukamilisha kitu fulani. Haleluya. Yes, nafikiri tunakwenda sawa. Naam. Kwa hiyo mkono wa Mungu unaweza kufanya mambo kadhaa. Sasa hapa nimesha kuweka vizuri. Mkono wa Mungu unaweza kufanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo mkono wa Mungu unaweza kufanya ni kuumba. Kufanya uumbaji au kuumba chochote. Kuumba utajiri unaotaka, kuumba maisha mazuri unayotaka. Hilo ndio jambo la kwanza. Mkono wa Mungu unaweza ukaumba chochote unachotaka. Kwa sababu mmojawapo kati ya vitu ambavyo mkono wa Mungu unaweza kufanya ni uumbaji au kuumba vitu. The hand of God is creative. Mkono wa Mungu una nguvu ya kuumba. Nitakusomea maandiko kama manne au mangapi. Okay, twende Kumbukumbu, twende Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 50. Ukishaandika point, kazi yako unakwenda kwenye Biblia. Ukishaona ni rahisi kukopi. Usianze kuandika kabla ya kusoma. Soma alafu copy. Kama una Biblia ndio uandike moja kwa moja. Tayari? Matendo ni kitabu cha kwanza baada ya Injili za Yesu. Ukimaliza Yohana unakuja Matendo. Bado. Sura ya 7 mstari wa 50. Tayari? Una uhakika? Tusome pamoja.
Au ni mahali gani nitakapostarehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote?
Okay. Au ni mahali gani ambako nitastarehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote. Ukianzia kule juu utajua nazungumzia mambo gani, lakini ninachokitaka ukiona ni ile neno, je, si mkono wangu uliofanya haya yote? Si mkono wangu uliofanya haya yote. Maana kwa lugha nyepesi, mkono wa Mungu ni mkono wa kazi. Ni mkono unaofanya vitu. Sio mkono tu kwamba ni mkono unakaa tu. The hand of God is the working hand. Maana yake unaweza ukafanya kitu nyuma ya mapazia, watu wakawa wanashangaa maisha yako yanavyobadilika. Tunachokitaka ni kuona mabadiliko kwenye maisha yako kwa kutumia nguvu za neno la Mungu. Ni sawa sawa? Lakini sasa kuna vitu au vitendea kazi, mojawapo ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu unaweza ukafanya vitu, ukafanya kitu. Sawa sawa. Isaya 48 mstari wa 13. Isaya, Agano la Kale. Yes. Nataka ukirudi nyumbani unarudia, usikubali kwenda kitandani bila kurudia notes. Kwa sababu ukirudia unaliweka lile neno ndani ya moyo, unalielewa na linakaa. Biblia inasema usipolielewa neno la Mungu na likakaa, shetani anakuja na riba wapi? Moyoni kabisa. Sio kichwani, moyoni. Limeshafika mahali pa usalama, shetani anaweza akariba kwa sababu tu hujalielewa. Kwa hiyo ndio maana ukitoka hapa cha kwanza ni kurudia. Bora usile chakula lakini urudie ulichojifunza. Kwa sababu hiki ukielewa kitaleta chakula mezani. Sawa sawa?
Okay, Isaya 48:13. 48:13. Tayari umefika? Tusome wote. 1, 2, 3.
Naam, mkono wangu umeweka msingi wa dunia pamoja.
Unamsikia Mungu anavyosema? Mkono wake umefanya mbingu, mkono wake umeweka msingi wa dunia. Kama Mungu, mkono wa Mungu unaweza ukaweka msingi wa dunia, vipi kuhusu msingi wa mtu mmoja, mwanadamu mmoja? Maisha yako yakajengwa. Mungu anahitaji muda gani kujenga maisha ya mtu mmoja? Hakuna. Ni hapo kwa hapo. Kama mkono wa Mungu umeweka msingi wa dunia, mkono wa Mungu umezitanda mbingu. Hajasema mikono yangu, mkono wangu mmoja. Maana inawezekana mmoja ulikuwa unaendelea na ratiba zingine huku unaendelea. Nataka nikuoneshe Mungu alivyo mkuu. Twende 66:2. Isaya hiyo. Isaya 66 mstari wa 2. Nazungumzia nguvu ya uumbaji au nguvu ya kufanya vitu vitokee. Wa Mungu unanyosha kufanya nini? Unajua. Isaya 66:2, 1, 2, 3 tusome.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Naomba tuanzie juu. Okay? Kuanzia mstari wa kwanza. Mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu. Anazungumzia mbingu, anazungumzia sawa sawa. Okay, kwa lugha nyepesi ni kwamba mbingu nzima ni mahali pa kuweka mikono yake miwili, kama dunia nzima ni mahali pa kuweka miguu yake miwili. Kwa mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu, ni mkono hodari. Alafu mstari wa pili ndio anakujulisha kwamba mkono wa Mungu ndio uliofanya mbingu, ndio uliofanya hiyo nchi na kuweka miguu. Tunakwenda sasa. Bado tunazungumzia mkono wa Mungu unavyoweza kuumba vitu. Usije ukasahau kutengeneza vitu. Kama Mungu ametumia mkono wake kutengeneza, vipi wewe ukiutumia huo mkono kama Mungu anyoshe mkono, mkono wake usiregee juu yako, mkono wako usipungue juu yako. Unajua ambacho kitafanyika? Ndani ya muda mchache utakuwa umekwenda mbali sana. Nikiziangalia mbingu ni kazi. Okay. Zaburi ya 8 mstari wa 3. Ya 8 mstari wa 3. Ehe, 1, 2, 3 tusome wote.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha.
Hapo hapo. Vidole. Yaani mkono haufanyi kazi bila vidole. Moja kwa moja, kama ni vidole ni vidole vya mkono. Na mkono unapata marks kwa sababu ya vidole. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo Mungu amefanya mbingu kwa kutumia nini? Vidole, vidole vya mkono wake. Vipi Mungu akinyosha walau hata vidole viwili vitatu kwenye maisha yako? Yameshatengenezeka. Lengo la kufundisha hivi tu, hata ukienda kwenye maombi uwe na cha kuomba, sio unaingia kwenye maombi, Mungu naomba chakula. Chakula. Kuna vitu vya msingi kama hivi. Mkono wa Mungu nyoshwe. Vidole vilivyotengeneza mbingu, Mungu vitengeneze maisha yangu. Vidole vilivyotengeneza mwezi na nyota za mbinguni vitengeneze uchumi wangu. Unaonaje? Mambo mazuri sana eh? Ya, jambo la pili, mkono wa Mungu, au jambo la pili ambalo mkono wa Mungu unaweza ukafanya. Mkono wa Mungu unaweza ukakupa kibali na upendeleo. Mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu unaweza kukupa nini? Upendeleo na nini? Na kibali. Upendeleo na kibali. Upendeleo na kibali. Kitabu kile cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia. Sura ya 2. Anzia mstari wa kwanza hadi wa 8.
Una tatizo gani? Wewe akasema mbona niko kawaida. Akasema hapana, niambie una shida gani? Niambie chochote ambacho una shida nacho. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa anajua kanuni. Mfalme amwambia niambie chochote, akasema naomba unipe muda. Baada ya kuanza kuropoka na kumwambia nipe, Biblia inasema alikwenda kwanza akazungumza na Mungu. Napenda watu wa namna hii. Ana kila kitu umempa, lakini baada ya kuanza moja kwa moja kueleza shida zake anakwenda kuongea na Mungu ili utakaposema usibadilishe. Sisi angekuja labda hapa rais akasema niwafanyie nini? Watu wakasema tujenge kanisa. Wasingesema subiri tupe muda tu, tutakwambia ambacho tunataka. Kwa saa nyingine hata mtu akikupa kitu ambacho unakipenda sana au akupa nafasi ambayo ukuitarajia, unaweza ukafanya maamuzi ambayo hayana kichwa wala miguu. Hata kuomba pia kuna kusaidia kufanya maamuzi sahihi. Usikurupuke kwa sababu tu kuna fursa. Mtu anakuambia wewe niambie ambacho unataka nikusaidie, wewe niambie tu. Mtu sasa mimi hata kama ungenipa 5,000 ya kupata ya kuanzia kuuzia mkaa ningefurahi. Kumefika? Naam. Tusome 1 2 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ikawa katika mwezi wa Nisani, mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake. Nikaishika ile divai, nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako?
Hapo hapo. Nitaka uone kwamba huyu mfalme alikuwa na jicho la ziada, kwa sababu huyu mtu angalia hata anayepeleka nani alikuwa anasema, ukianza sura ya kwanza ndo alipata taarifa kuhusu janga lililotokea kwenye nchi yake na ukuta ukadondoshwa. Lakini baada ya, kwa sababu alikuwa ni mwombaji, alikuwa mbele za Mungu, akazungumza na Mungu, haja zake zikajulikana na Mungu, alafu amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ikamfunika. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida yeye mpaka mwenyewe akajua kwamba sikuwa na huzuni. Sio kwamba nilikuwa naigiza, nilikuwa sina. Lakini mfalme aliponiangalia akagundua kuna kitu hakiko sawa. Tunakwenda sawa sawa. Endelea kusoma pale pale.
Nawe huna ugonjwa. Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Ndio.
Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme,
Subiri kidogo. Angalia mfalme akasema una haja gani ambayo unataka kuniomba? Ungekuwa ungeshaanza tu, naomba unipe mabati 10 na simenti. Lakini jamaa akasema baada ya kumwomba mfalme alimwomba Mungu. Hapa sisi ndo tunapokosea. Biblia inasema hivi, mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Sisi tunakosea, tunataka kutumainia akili, alafu mahali ambako akili zimefika mwisho ndo tunaita Mungu. Hatuanzi na Mungu, tunataka mahali pa kukwama ndo tuite Mungu. Hii sio kanuni ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unasema hata kama wakati unaona mambo bado ni mazuri, usiache kuzungumza na Mungu. Ndio maana Biblia inasema waliposema kuna amani, ndipo uharibifu ulipokuja. Right, kama mtu angelijua saa ambayo angelikuja mwivi, angelikesha akailinda nyumba yake. Maana yake kilichotokea ni kwamba huyu mtu okay, hata wakati ambako mimi nitachoka, kama nitakuwa nimemshirikisha Mungu, Mungu halali hasinzii, ninakuwa na uhakika wa usalama. Tunakuwa na sasa, jizoeze kuzungumza na Mungu na kumwambia Mungu mambo yako, hata wakati ndoa yako ikiwa inachanua, mwambie Mungu, amani isiondoke, furaha hii isiishe. Shetani atakapokuja kwa namna moja ama nyingine, nisaidie, wala hatukosi kuzijua ila zake. Mungu nisaidie, nisije nikatekwa na hii hali nikajisahau. Lazima yako maombi ya namna hii. Unafanya biashara unaona kabisa unapata faida kubwa, umwambie Mungu nisaidie ku maintain hii level. Nisaidie kukaa kwenye kiwango hiki hiki. Nisaidie Mungu kuendelea kupata faida hivi hivi. Mungu, msimu mbaya utakapokuja mimi usinikutanize. Niwe nimesha kwenda mahali ambako wengine hawezi kufika. Lazima uwe na maombi ya namna hii, usiangalie tu hali nzuri ya nje ikakudumaza ikakupumbaza, mwisho wa siku mabaya yakakuta ghafla. Haleluya. Una wakati usizoee kwenda mbele za Mungu kwa sababu umetenda dhambi. Baba, ninakuja mbele zako, nimetubu, nina shida. No, no. Nenda mbele za Mungu kwa sababu unajua una dhambi, unajua ni baba yako. Alafu namwambia Mungu, neema iliyonitunza leo sijakosea. Mungu nitunze namna hii kila siku. Nisaidie kudumu katika haya kila siku. Tunakwenda sasa. Najaribu kuonesha tabia ambayo alikuwa nayo Nehemia.
Tabia ya kipekee sana. Anamshirikisha Mungu mambo yake. Sisi tabia watu tunapokwama ndo tunaita Mungu. Sio tabia nzuri namna hiyo. Haviendi hivyo. Ukitaka kufika mbali, jizoeze kumpelekea Mungu mambo yako na kumshirikisha mambo yako. Sasa okay, huyu ni mfalme anasema una haja gani ambayo unataka kuniomba? Huyu baadaye ya kuanza kuomba, Biblia inasema akamuomba Mungu kwanza. Baada ya kumuomba Mungu ndo akarudi sasa kuzungumza. Ukisoma sasa inaweza kuonekana kama aliomba hapo kwa hapo. Alipata muda wa kuomba. Aliporudi kufanya maombi au kumwambia mfalme, tayari ameshajua cha kuomba ni kitu gani kati ya vingi ambavyo anatamani. Tunakwenda sawa sawa. Okay, tuendelee kusoma tena.
Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, Malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka. Mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba, na kwa ukuta wa mji, na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Haina shida. Rudia tena.
Naye mfalme
Akanipa, yani maombi vyote alivyoviorodhesha akapewa vyote. Hakuna mfalme akisema sasa mbona ni vingi sana, au mbona sasa kama unakwenda kujenga kwenu, kwa nini sasa mimi nifikiri labda ungesubiria mshahara tu. Mfalme akaanza kuleta hizo habari. Mfalme, Biblia inasema alimpa kila alichokiomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mkono wa Mungu uliokuwa juu ya huyu ndugu. Aliupata wapi mkono wa Mungu? Kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye maombi. Unataka mkono wa Mungu juu yako, jizoeze kuwa mwombaji. Hakuna shortcut. Unataka kutembea na mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu kila muda. Ukienda mahali watu wanakubali. Ukienda sehemu hata kama umesema wewe unataka shilingi 10,000 wanakupa laki. Kitakachokufanya uwe hivyo ni mkono wa Mungu. Na mkono wa Mungu unapatikana kwenye maombi, sio kwenye maneno. Ndio badilisha mkono wa Mungu uje juu yako. Angalia na hata yeye anasema hivi, mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yangu. Maana yake kuna uwezekano angeweza kupata zaidi kama angepiga maombi mengine level nyingine. Huenda angeambiwa kwamba tunakupa hadi wajenzi wa nchi wakajenge, wewe utakuwa unasimamia tu. Huenda angeweza kwenda zaidi ya hicho kiwango, asingepewa tu bidhaa na vitu. Huenda mfalme angesema ninakwenda kusimamia mwenyewe ujenzi. Kuna level ambayo huenda mkono wa Mungu ungeongezeka kwa kadri ya maombi yake. Unaona hii kitu ambacho tunakosa. Ukiona kuna vitu haupati kwenye maisha yako ni kwa sababu ya mkono wa Mungu ni mdogo. Umekuwa mdogo kwa sababu ya kiwango chako cha kukaa na Mungu ni kidogo pia. Ndio maana tunasisitiza uombaji. Uombaji unasababisha mkono wa Mungu uwe mkuu juu yako. Na mkono wa Mungu unaongezekaga, asikudanganye mtu. Mkono wa Mungu juu ya mtu unaongezeka, au kuna kuongezeka, kuna kupanda, kuna level za mkono wa Mungu juu ya mtu. Asikudanganye mtu. Maombi yanasababisha mkono wa Mungu uwe unaongezeka juu yako kila siku. Haleluya. Lakini nataka uone ni kwamba mkono wa Mungu ulimpa kibali. Mkono wa Mungu ulimpa kibali. Kwa hiyo ukasema, oh, unajua mimi nikienda kila mahali nakataliwa. Dawa ya kukataliwa, dawa ya roho ya kukataliwa ni mkono wa Mungu. Sio tu kuvunjiwa laana tu na kuwekewa mikono na kudondoka chini. Mkono wa Mungu. Ukiwa na mkono wa Mungu utakubarika mahali kokote ambako usingekubarika kwa sababu ya laana ulizonazo. Kuna mtu ananisikia ninachosema? Sawa sawa. Jambo la tatu ambalo mkono wa Mungu unaweza kufanya. Mkono wa Mungu unaweza neno control tunasemaje kwa Kiswahili? Unashughulika na masuala ya muda. Mkono wa Mungu unashughulika na masuala ya muda. Kwa hiyo hata kama una miaka 60 sasa hivi, una 50 na ngapi, unasema nafikiri mimi yani ningekuwa narudi ujanani ningekuwa tajiri. Hakuna, usiogope. Mkono wa Mungu unachezaga na muda.
Kati ya vitu ambavyo mkono wa Mungu unaweza ukafanya. Ndio maana sisi tuna miezi mitatu hapa, lakini tunajua kucheza na muda. Tunaucheza, tuna namna ambavyo mkono wa Mungu unachezesha muda. Tunakuwa ni kanisa ambalo linaonekana kama hata mtu akipita huko nje anasema ah, jamaa, hata kama ni wanapita usiku hapa, hata kama wanasema kwa nje hatupendi, lakini moyoni wanatutamani. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo wanasema jamaa anagonga tu neno muda huu, na taa zinawaka na kamera na nini. Tafikiri ni jamaa ni watu gani hawa? Kila mmoja atakuwa anaulizana. Sasa wengine wanasema huwa tunapaona pale, huwa tuna yeah. Kinachotokea nini? Ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu unaweza kucheza na muda. Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana, e Bwana Mungu wa kweli.
Rudia tena kusoma.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli.
Ni Zaburi ya 31 mstari wa 15.
Nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonitafuta.
Hayo Biblia yako haijaokoka.
Mstari wa 5, mstari wa 5.
Soma 15 nisikie.
Nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia.
Unaona ya mambo? Nyakati za mtu ziko wapi? Mikononi mwa Mungu. Maana usije ukasema unajua mimi ni mdogo, unajua mimi ni mzee, unajua mimi ni mtoto. Ukijua kukaa vizuri na Mungu, hata kama kuna vitu ulikuwa umevipoteza, unaweza ukavipata tena kwa sababu ya mkono wa Mungu. Kwani kwa sababu nyakati za mtu ziko wapi? Kwenye mikono ya Mungu. The hand of God controls time, and the seasons of a man are in the hands of God. Psalms 31:15. Kwa hiyo kama nisije nikasikia mtu anasema unajua mimi nimeshazeeka, yani labda sisi wajukuu zangu, huo ni ujinga. Nyakati zako ziko mikononi mwa nani? Mungu anahitaji muda gani kujenga maisha yako kama alitumia siku 5 kutengeneza utajiri wote ulioko duniani? Unaniambia una miaka 60, nani kwambia miaka 60 huwezi ukawa bilionea? Kuna mtu ananisikia ninachosema mahali hapa? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Okay. Tusome tena Zaburi ya 8 mstari wa 3 ambao tumeusoma tayari. Nitaandika tu, andika mimi nitakusomea ulivyo. Biblia inasema nikiziangalia mbingu ni kazi za mikono yako, mwezi na nyota ulizoziratibisha wewe. Tunakwenda sawa sawa. Ukirudi tena kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema Mungu akaumba mianga mikubwa miwili. Sasa mwanga mkubwa utawale mchana na mwanga mdogo utawale usiku. Mwanga mkubwa akauita jua na mwanga mdogo akauita mwezi. Kwa hiyo ndani ya jua kuna muda na ndani ya mwezi kuna muda. Ndio maana kuna watu wanaitwa wasoma nyota. Mtu anaweza akasoma nyota akafanya vitu ndoare, watu wanajimu wanachofanya, wanatumia kanuni ya Mungu iliyofungwa ndani ya muda. Kwa anaweza kuwahi vitu vilivyoko mbele au wakakomboa vitu vilivyoko nyuma. Ndio mchezo wanaocheza wao. Sasa sisi hatuwezi kuwa wasoma nyota kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu hakubaliana navyo, ila tunajua kwamba hizi ni kanuni za kawaida. Sasa Biblia inasema mkono wa Mungu au vidole vya Mungu, kazi za mkono wako ni vitu ambavyo vimefanywa na vidole vya Mungu. Kwa hiyo haijalishi masaa mangapi umeshapoteza, haijalishi muda kiasi gani umeshaupoteza kwenye maisha, mkono wa Mungu unaweza ukakurudisha kwenye nyakati ambazo umezipoteza. Unaweza ukarudisha mambo sahihi ambayo uliyakosa kwa sababu tu ya ujinga, au kwa sababu ya kutomjua Mungu, au kwa kutokaa kwenye nafasi yako, au kwa sababu ya dhambi, au kwa sababu ya chochote. Kwani kwa sababu mkono wa Mungu ndio uliokamata nyakati na majira ya mtu. Kuna mtu ananisikia ninachosema?
Kuna mtu anaelewa ninachokisema mahali hapo? Kuna andiko kwenye Zaburi nafikiri ya 120 na ngapi, sijui 21, 24, inasema jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Maana yake majira hayatakuwa kinyume chako, ndo maana halisi ya hilo neno. The sun shall not be against you in the noon or the moon in the night. Biblia inasema kwa maana jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Maana kwa lugha nyepesi ni kwamba muda hautakukataa. Ndio maana ya lile neno. Kuna watu ambao muda unawakataa. Majira yanawakataa. Ndio maana unaweza kukuta anasema Januari ni mwezi mgumu. Yaani kuna watu wengi Januari inawakataa. Lakini kuna wengine ambao Januari inatukubali mpaka tunafunga ndoa Januari. Yeah. Mwezi mgumu ndio sisi tunafanya sherehe za maana. Mkono ambao pia unaleta kibali na upendeleo. Sasa kwa nini uniambie tena kuna kitu kinaweza kashindikana kwenye maisha yangu? Ukisoma kile kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 25 hadi wa 27, anasema nami nitawarejezeeni miaka yenu iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu na parare. Maana yake anazungumzia kuhusu kukomboa muda. Hauwezi ukarudi miaka 30, ila unaweza ukapata mambo uliyopaswa kuyapata ukiwa na miaka 30 kwa kutumia mkono wa Mungu. Kuna mambo ambayo ulipaswa kuyapata ukiwa na miaka 18 ambayo unaweza ukayapata sasa hivi endapo mkono wa Mungu utanyoshwa juu yako. Au jambo la ambalo mkono wa Mungu unaweza ukafanya. Mkono wa Mungu unaweza ukatimiza kiu, unaweza ukatimiza kiu na kila kitu unachokihitaji. Mkono wa Mungu unaweza ukatimiza kiu na kila kitu unachokihitaji. Kwa kizungu naweza nikasema the hand of God can fulfill every desire and satisfy your life. Unaweza ukatimiza, unaweza ukajaliza kiu yako na shauku yako na kiu yako. Kiu yako ni kwamba niwe na nyumba zangu nzuri, niwe na maisha yangu fulani, nikopeshe nisikope, nijenge nyumba baada ya kuwa mpangaji nipangishe. Yeah, niwe na nyumba hata 10 hapa mjini napangisha. Niwe kiu yako inaweza ikatimizwa na mkono wa Mungu. Sasa ukiwaambia watu namna hii, kanuni rahisi kama hizi hawaziamini. Yaani mpaka ingetokea kuna mtu anakupaka mafuta, anakupaka masizi ya nani, ya sufuria, watu wangeamini. Lakini vitu rahisi kama hivi hawezi kuamini. Yaani wanataka vitu vigumu vigumu wanadamu. Lakini Biblia inasema nami nachelea kama nyoka alivyomdanganya Adamu, asije akawadanganya nini kwa sababu ya wepesi wa Injili. Kiingereza inasema I fear that the snake, the devil, should not trick you and change your life and your mind as he did and trick the woman because of the simplicity of the gospel. Gospel is simple. Injili, neno la Mungu, kanuni za Mungu ni rahisi. Kwa hiyo shetani anaanza kuambia hivi tu. Yaani mkono wa Mungu utimize kila hitaji lako. Yaani hivi tu. We, lazima labda ufanye kitu, labda ukeshe siku 10 kanisani. Ulale mlimani. Lakini ni swala la kuamini neno na kudai haki zako. Zaburi ya 145 mstari wa 16. Zaburi ya 145 mstari wa 16. Tafadhali nenda haraka. Nilisema unafungua Biblia alafu ndo unaandika. Unless kama una Biblia ndo uandike kwanza. Zaburi ya 145 mstari wa 16. Kanuni rahisi. Unagundua siri za ufalme wa baba yako, unazitumia zinakubadilishia maisha jumla. Nasisitiza, miaka 3.5 iliyopita nilikuwa na maisha magumu kuliko unavyoweza kujua. Lakini siko hivyo tena. Nimeshatoka huko jumla kwa neno la Mungu. Sio kwa maombi mengi tu, no, kwa neno la Mungu. Ninachogundua kwenye neno kinanibadilisha. Umefika? Mstari wa 16, tusome wote. 1 2 3.
Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
Rudia tena swali huo mstari. Waufumbua mkono wako.
Wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
Sema matakwa yake.
Matakwa yake.
Kila kilicho hai. Maana yake Mungu ana mkono wa Mungu unaweza ukatimiza kila uhitaji wa kila mtu. Yaani unachotaka chochote na Mungu asipungukiwe. Sisi tunakuja kuambia sasa hivi kweli Mungu akitubariki wote, nani atakuwa maskini? Biblia imesema ili mradi wewe uko hai, kuna mkono wa Mungu ambao unaweza ukatimiza uhitaji wa kila aliye hai. Lakini watu wanasema unajua tusijitie, tuangalie ukweli. Hao ambao wamekataa kuamini vitu rahisi kama hivi, waache wao wawe maskini. Alafu wewe kati yao matajiri wachache. Kwani lazima sisi tunaweza kukaa ni kanisa la matajiri alafu mengine akawa maskini tukawa tunawasaidia, haina shida. Rudia hilo andiko. Wafungua?
Waufungua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
Wakishibisha kila kilicho hai, nikiwemo mimi, ukiwemo wewe. Matakwa yake, sio matakwa yako. Yake, yani kinachotaka. Mungu ni baba ambaye anaweza kumpa mtoto wake chochote. Mtoto akisema ninunulie ndege, Mungu ananunua ndege ya kweli, sio ndege ya toi. Kuna mtu ananisikia kusema? Mungu ni baba wa namna hii. 104 mstari wa 28. Tusome.
Wanaokiokota. Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema.
Rudia tena.
Wewe huwapa wao wanaokiokota. Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema.
Mungu akikunjua mkono unashiba nini? Mungu akikunjulia mkono wake unashiba nini? Alafu kuna mtu hapa anasema unajua mimi sielewi maisha yangu, yani nipo tu mtumishi, yani da Mungu mwenyewe tu anajua. Anajua nini? Na wewe umefanya nini wakati kila kitu kiko wazi namna hii? Mungu akikunjulia mkono unashiba nini? Mema. Okay, jambo la tano. Jambo la tano, uko tayari? Mkono wa Mungu ndio unaotengeneza watu na kuinua watu. Mkono wa Mungu ndio unaotengeneza watu. The hand of God is the one which makes men and lifts men. Mkono wa Mungu ndio unaotengeneza watu na kuinua watu. Sio kaniambia unajua mimi sina wa kunitia kwenye birika, kuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo maisha yako yasipobadilika, maana yake wewe hujang'ang'ana Mungu, kamwambia huo mkono wako Mungu sio mfupi. Uko wapi? Unyoshe huku upande huu. Ya, kama hakuna anayetaka huo mkono, Mungu niko hapa. Unalala usiku wakati wewe ni maskini. Una cha kuonesha afu unalala unakoroma kama tajiri. Hujui unachokikosa wewe. Uhitaji mtu akuamshe maombi ya sasa ni mazuri, hakuna. Ukishakuwa na neno la Mungu kama hii, una madeni yote au unamdai Mungu, utalalaje? Utalala ili iweje wakati una madeni yote? Usiku ndio muda mzuri. Mungu uko wapi? Imeandikwa. Nakusomea, sikiliza. Unalala wakati kuna mambo mazuri kama hayo hujayaona kwenye maisha yako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 29, sura 29. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12. Bameshak au nani? Shuka kuinua watu, sio kusema kuna watu wengine na neema pekee yake. Neema imefungwa kwenye mkono wa Mungu. Yeyote ambaye mkono wa Mungu unamuinua lazima watu waseme ana neema ya ziada, ana upendeleo, yani hao ni wa kipekee. Waoneni tu hivyo, kuna matumishi Mungu aliyaitaga, kuna kila mtu nilitumishi ambalo Mungu alilitaga mapema. Okay, Nyakati wa Kwanza 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 na ule mstari wa 12. Umeona 29? Mstari wa 12 tusome wote.
Nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Rudia tena.
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkono wako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Mkono wa Mungu unaweza kumtukuza na kumwezesha kila mwanadamu duniani, kila mwanadamu wote, ila kwa sababu wachache hawajui, wengi hawajui hizi siri, tunaendelea kuonekana wachache, wakati uwezekano ulikuwepo wa kutukuzwa na kuwezeshwa. Uwezesho, wanawake tukiwezesha tunaweza. No, yeyote Mungu anaweza akakuwezesha. Uhitaji mwanaume akuwezesha, uhitaji serikali kuwezeshe.
Amen.
Mkono wa Mungu, mkononi mwa Mungu kuna kutukuzwa na kuwezeshwa kwa kila mtu. Rudia hilo andiko tena.
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe.
Unasikia maneno? Alafu eti huyo ndo baba yako, ana uwezo kwake ndo vinavyokotoka hivi vitu.
Nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
Na
mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Tena mkononi mwako kuna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Wewe tu sasa usipojiunga na sisi kwenye kutukuzwa, usije ukasema unajua Mungu kuna watu wengine lazima tukubaliane. Kuna no. Wewe unaweza ukaenda na Mungu vizuri ukatukuzwa kuliko hata mimi. Usije ukafikiri ni uongo, inawezekana. Ni wewe tu na Mungu wako. Mkononi mwa Mungu kuna kutukuzwa na kuwezeshwa kwa kila mtu. Punguza muda wa kulala, mwambie Baba, huo mkono wako unaotukuza na kuwezesha wengine na uhitaji. Imetosha, mkononi mwako kuna kutukuzwa na kuwezeshwa kwa wote. Kwako kuna utajiri na heshima. Mungu uko wapi? Kuna utajiri kwa ajili yangu, kuna utajiri kwa ajili yangu, kwa sababu kila mmoja duniani kuna utajiri na ambao unaweza ukatoka kwa ajili yake. Au wengine hawataki, mimi sijali, mimi niko hapo. Lazima ufike hatua uwe mbinafsi unapokuwa kwenye maombi, wewe peke yako na Mungu wako. Mungu nifanyie mimi ili wengine waamini. Mungu tenda kwangu ili wengine waone. Akifanya wengine watakufuata nyuma. Tupe siri, unaanza kuwafundisha haya haya. Haya haya hivi tu, ndio hivi tu. Ya, ukiamini sawa, usipoamini basi. Umeona hilo neno? Okay, namba 6. Mkono wa Mungu unaweza ukakupa kasi kuliko wenye uwezo kuliko wewe. Unaweza kukupa kasi ya mafanikio. Mkono wa Mungu unaweza kukupa kasi ya mafanikio kuliko wenye uwezo na sifa kuliko wewe. Mkono wa Mungu unaweza kukupa kasi ya mafanikio kuliko wenye uwezo na sifa kuliko wewe. Sio kafiri kwamba kila mtu ambaye anakuzidi lazima atakuzidi kwenye maisha. Ukiweza kuteka nyara mkono wa Mungu, unawapita wengi. Wana degree nyingi, unawazidi maisha. Wamesoma sana, walikuwa wanaonekana kwa juu kwamba ni watu ambao wamesha kwenda mbali, unawapita kama wamesimama. Mkono wa Mungu. Nilizungumza tena kwa unyenyekevu, narudia tena, miaka 20 inayokuja kanisa la kiroho ambalo lina matawi mengi na washirika wengi nchi hii litakuwa ni ABC. Sio TAG, sio EAGT. Narudia kwa unyenyekevu wote. Ninajua siri ni hizo. Hizo ndo siri zenyewe tu. Mkono wa Mungu. Na haya mambo tunayatunza makusudi ili wengine wakija kuona miaka ijayo tunakuwa tunarudia marudio. Tulisema, tunayasema yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwa. Tunatangaza mwisho toka mwanzo. Ndio lugha ya Mungu. Nimesema hivi, mkono wa Mungu unaweza kukupa kasi ya kimaendeleo na mafanikio kuliko uwezo wako, kuliko wenye uwezo na sifa kuliko wewe. Kuliko wenye uwezo na sifa kuliko wewe. Kwa kuna watu ambao kwa nje ukiangalia, yani unasema kwa kweli huyu jamaa hapana, ameshakwenda mbali, siwezi kumpata, siwezi kushindana naye, ila nakuhakikishia mkono wa Mungu unaweza ukakufanya ukawa overtake, ukawapita, yani kama amesimama. Nikuoneshe kidogo hapa. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. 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 Wafalme wa Kwanza sura ya 18.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza ni kitabu baada ya Samueli. Ni kitabu kabla ya Mambo ya Nyakati. Sasa Wafalme wa Kwanza. Nakusubiria Yeremia. Haiwezi kuwa huko. Hii ni 15. Sura ya 18. Sawa, tafuta mstari wa 45 na 46. Uko tayari? Tusome wote sasa. 1, 2, 3.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Yep. Sasa acha nikuelezee kwa Kiswahili ambacho nakielewa. Ni hivi. Eliya alikuwa mlimani anaomba. Baada ya kuwa amejiridhisha kwamba mvua inakuja, akamtuma mjumbe. Ukisoma sura 18 hiyo, baada ya kuwa ametoa sadaka, ameuawa nabii wa Baali na kile, akamtuma mjumbe akamwambia, nenda akamwambia mfalme akimbie, maana inakuja mvua sio ya mchezo. Mwambie aondoke na gari lake, aendeshe kasi. Aendeshe kasi, maana mvua itamkuta njiani. Akimbie asije akaroa, mwambie mfalme akimbie. Kwa maana yake nisikilize sasa. Mfalme alikuwa anakimbia kasi. Hakuwa anaendesha kwa starehe hivi kwamba farasi nenda taratibu, nenda taratibu, kwa hiyo akampita akiwa kwenye mwendo wa taratibu. No way. Alikuwa anakimbia kwa sababu anawahi mvua isije ikamkuta njiani. Kwa hiyo ni spidi ya kutosha. Tutakwenda sawa sawa. Lakini cha pili, ameanza mbio kabla ya Eliya. Kwa Eliya cha kwanza anashuka kutoka mlimani, mfalme tayari ameshafika mbali na gari lake. Na sio anaendesha taratibu. Nikumbuka haya ni magari ya farasi ambayo yalikuwa yanakuwa wazi juu, kwa hiyo anawahi asinyeshewe. Na linavutwa na farasi, kwa hiyo linakimbia kasi ya farasi. Kuna mtu anasikia mahali hapa? Kwa hiyo Eliya amekuja baadaye, sio kwamba alipanga wakasema haya mfalme kaa tayari tuanze sasa wote. Hawakuanza pamoja. Ndio mambo ambayo nimeyasema miaka 20 ya IBC. Kuna wengine ambao walishakimbia kabla. Tuna overtake. Tuna overtake. Kanuni ni hii hii, mkono wa Bwana. Sio kwamba wale sio wa Bwana, ni wa Bwana. Wote hatupasi kunyeshewa na mvua, lakini inategemea. Ndo kanuni hii. Ametangulia kukimbia, ametangulia kuwa na gari, Eliya akashuka, alafu akaanza. Lakini pia Eliya, ili mbali ya mkono wa Bwana, lazima naye kuna kitu afanye, ili kama unataka kuovertake waliokutangulia na wakati nao wana nia nzuri, lazima uwe na kitu cha ziada kuliko wao. Kitu ambacho alikuwa nacho Eliya ni kwamba Biblia inasema akajikaza viuno. Hakuwa mvivu. Akasema mkono wa Mungu unaweza kaniinua na uvivu wangu. Hakuna. Kwa hiyo sihitaji, sio akasema mkono wa Bwana unanitosha nitakaa. No, usiwe mvivu. Lazima na wewe ufanye kazi, lazima ufanye vitu ambavyo vinaelekeza kwenye utajiri. Lazima ufanye nini? Ujikaze viuno. Fanya kazi. Huku unauitia mkono wa Mungu unafanya kazi, huku unaitia mkono wa Mungu unafanya kazi. Sio umekaa nyumbani unasema Bwana, oh, mkono wako uniinue Baba. Majira nyakati zangu ziko mikononi mwako. Hakuna, utakufa maskini rafiki. Lazima ujikaze nini? Viuno. Biblia inasema hivi, Eliya alijikaza viuno. Turudie kusoma mstari.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Moja, angalia mambo ambayo nitayapangilia mimi. Cha kwanza, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Alichokihakikisha kwamba mkono wa Mungu uko juu yake, sio uongo, yani Mungu ni naye. Cha pili, aliamua mwenyewe kujikaza kwamba huyu jamaa ameshakwenda mbali, lakini sikati tamaa kumfukuza. Nina lengo la kumpita. Sawa sawa. Cha tatu, alikimbia kama mtu mwenye lengo la kufika akiwa wa kwanza. Kwa Kwa mtu anayekimbia, anayefanya kazi ili awe milionea ni tofauti na mtu anayesema nitapata hela ya chakula tu cha watoto, nasomesha ya watoto. Watu ni watu wawili tofauti. Mmoja atakuwa anafanya biashara nyingi, anafungua kazi nyingi nyingi, anafungua biashara nyingi nyingi, anaanzisha miradi mingi mingi, kwa sababu lengo lake ni mwisho wa siku akikuja kukusanya makusanyo yawe makubwa. Huyu mwingine anasema tu hata Mungu kaduka kamoja kananitosha. Ni nipate chakula tu na watoto wangu na ada ya watoto, Mungu nashukuru. Kwa hiyo unaweza ukaona hata malengo yanakuwa tofauti. Lakini anataka kuwa milionea, maana yake lazima azichange change hadi zifikie mamilioni. Na lazima awe na chanzo zaidi ya kimoja. Kwa hiyo nazungumza na watu ambao unakwenda kweli kuanza na kichanzo kimoja, lakini akili yako sio eneo moja. Unafanya kazi ndio, unalipwa kale kahela kadogo, ukija kujumlisha kwa mwezi labda inafika labda 200,000 au 3 zinaweza kafika. Hazitoshi hizo hela, unaziweka wapi? Wakati unaendelea kufanya kazi yako usiache, lakini umeingiza wapi hela kwingine? Unategemea hii moja tu, uwezi ukaenda kokote. Lazima hizo hela uzipeleke sehemu nyingine. Ndio maana ya kujikaza viuno na kupiga mbio. Sio kaniambia nimeajiriwa tu, kuajiriwa haitoshi. Ninafuga nyumbani kuku na haitoshi. Nini tena unafanya? Nini? Akili yako imeishia hapo. Uoni tena cha kufanya kingine? Kama unataka chakula, chakula na watoto hivyo vinatosha. Lakini kama unataka kwenda mbali, tafuta mradi mwingine wa 3 na wa 4 na wa 5 na wa 20 na wa 100 na wa milioni. Yaani hesabu miradi mpaka kiasi kwamba unasahau, hata asipokuletea unasahau kwamba kulikuwa na hela zako sehemu. Ndio maana kujikaza viuno na kupiga mbio. Akili yako isiwe sehemu moja. Mkono wa Mungu ndio uko, lakini sasa mkono wa Mungu utumie vizuri kwenda kufanya vitu zaidi ya kimoja. Mnanisikia ninyi watu wa kwenye ofisi ya Mbondo? Haitoshi hivyo, viera ni vidogo mno. Jiwekee lengo kwa mwezi, kama nikiweza kutunza hivi nikabanabana nikapata 150,000 ya ziada, hii 150,000 siwezi kuiweka kwenye kitu fulani kakawa hela, siwezi kuanzisha mkaa nikawa napanga mafungu ya mkaa unauzwa, nikaweka kama mtu nikawa nakasimamia. Hiyo tayari ni hela imeongezeka. Kia hao kwa ameweza tafuta kijana mwingine nampa karanga na kuwa anapeleka kule, ya unakuwa hata na biashara hata 10. Kidogo tunajua kwamba unataka kuwa milionea. Lakini sasa kama hii moja tu, uendi kokote. Lazima akili yako iwe na akili. Mwambie rafiki yako akili yako iwe na akili. Lengo ya kuwapita ambao ameshakimbia. Kuwapita ambao ameshatangulia. Ambao ameshatangulia uwezo kuwapita tu kwa sababu ya mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unaweza kufanya uende kama endapo utaamua kukimbia. Endapo utaamua kujikaza. Mwisho wa siku wanashangaa umeshawapita. Ameanza juzi juzi tu hapa. Ameanza juzi juzi lakini anakimbia kwa namna ambayo nyinyi hamkimbii. Nyinyi mnakimbia kwa kilomita 60 kwa saa, yeye anakimbia kilomita 180 kwa saa. Kwa hiyo maana yake anaweza sehemu utakapoendesha masaa 3, yeye anaendesha ndani ya lisali moja. Kwa kama ni masaa 10, ni mwendo wa masaa 30, yeye ndani ya muda mchache ambao nyinyi mnakimbia masaa 30 kwa 60 60, yeye atakimbia masaa 15 amemaliza. Ndio hapo tunapotofautiana kwenye maisha, speed. Makanisa ya Kipentekoste yako mengi hapa kama, sio? Makanisa ya kiroho yako mengi. Mimi nafanya hivi makusudi kwa sababu speed yangu sio kama ya wengine. Wengine sasa hivi wanasubiria ibada ya Jumatano na Ijumaa. Mimi siwezi kusubiri hivyo. Ninafanya bidii kwa sababu speed yangu sio kama ya wale. Malengo yangu sio kama ya wale. Ninachotaka kukipata ndani ya mwaka huu kinahitaji watu wenye utajiri. Kinahitaji watu wenye hela. Ili ikifika hatua ndani ya miezi 3 6 inayokuja maisha yako yamebadilika. Tukisema ambao atatoa 20,000 20,000 Jumapili unanyosha mkono bila shida. Sio unasema yani Mungu natamani ningefanya. No, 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 no. Ndio sababu ya kufundisha hivi vitu. Ukakamatana na Mungu, ukang'ang'ana na Mungu, maisha yako yabadilike. Yakibadilika hata injili itakuwa rahisi. Watu wangapi ambao kama unakaa huko mbali ambao ungewaambia kwamba nawapeleka na mimi nawapa usafiri wa kwenda na kurudi, wangekataa kuja. Njooni tu mimi nawalipia na nauli. Nani angekataa? Kwa sababu una hela, hakuna mtu anayekuja. Unasema yani wako wengi tu wanatamani sana lakini sasa hatuna hela. Unaona sasa mwisho siku inaonekana hela ni kizuizi. Nia zipo, wangekuja wangeokolewa. Hawaokoki kwa nini? Kwa sababu hatujapata watu wenye hela ya kuweza kufanya vitu kama hivi. Kuna mtu ameelewa ninachokisema?
Amen.
Umeelewa kitu leo?
Amen.
Umeelewa kuanzia cha alichosema mtumishi wa Mungu, wajibu wako. Lakini pia zaidi hiki hapa. Matajiri ni watu wenye nidhamu. Maskini ndio wanakuwa wanasumbua sumbua watu. Usije ukasahau neno hili, mahali hapa hatuna maskini.
Amen.
Hapatakuwa na maskini ABC. Kwa kuwa Bwana atatubarikia kweli katika mji wa Kahama, katika nchi ya Tanzania, katika bara hili la Afrika na katika dunia yetu hii. Kila mmoja unapoondoka mahali hapa, mkono wa Bwana uko juu yako.
Amen.
Sasa swala ni wewe kwenda kujikaza viuno na kukimbia kila siku. Baba, mkono wako uwe juu yangu. Baba, nguvu yako ya baraka iwe juu yangu. Sifafanue zile baraka zote, vitu vitano viko ndani ya nguvu ya baraka. Baba, sauti yako isikike ili nisibahatishe maisha. Nijue cha kufanya na hii hela yangu ndogo. Nijue nifanye nini ambacho ndani ya wiki ijayo kanisani nitakuja na ushuhuda kwamba nimeweza kutengeneza shilingi 500,000 ndani ya wiki moja. Nimeweza 500,000, Mungu milioni 5 ndani ya wiki moja. Tufike mahali pa hivyo katika jina la Yesu. Na Mungu anatupeleka hapo. Kwa sababu haya ni majira ya kanisa lenye nguvu, kanisa lenye hera, kanisa lenye utukufu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watu wako. Libarikiwe jina lako. Yetu aliyekuwa anatazama pia kupitia DVD hizi, mbariki katika jina la Yesu. Badilisha maisha yake. Ambaye hajaokoka, mpe neema kujua katika jina la Yesu aliye hai. Kama ulikuwa unanitazama kwenye DVD na hujaokoka, haya yote tunasema ni mazuri, lakini hayatakusaidia. Ili yakufae na yakusaidie, lazima uyatoe maisha yako kwa Yesu. Kama unasema, mtumishi wa Mungu, nimekuelewa na ninataka kuokoka, rudia maneno haya hapo ulipo kwenye DVD yako. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja kwako, ninaomba uniokoe, unifanye kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Kama uko Kahama, tunakukaribisha kanisani kwetu Nyahanga Kivulini, karibu na Kahama FM, karibu na ghorofa ya mtu mmoja anaitwa Josan. Lakini kama uko mikoa mingine au sehemu nyingine, tafuta kanisa lote linaloamini wokovu na linalofundisha neno la Mungu la kweli, ujiunge mahali hapo. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Amen. Mungu awabariki sana.